Sana sana. Na binti yangu mshirika wa Jose, Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu sana. Mungu akutie nguvu sana. Najua kwa vyote vile Mungu huwa kuna kitu hata usipokuja. Hata usipokuja bado kuna kitu unasema lakini kule unaichelewesha tu mwanangu. Alafu na siku moja uliwahi kutukaushia ukatufanya kama hutujui. Ulivaa kofia ukafanya kama hutujui, ukaamua kufanya kuwa na roho mbaya. Sasa unajisumbua tu. Unajisumbua tu. Au mimi hamjui, nitakuja kuwafukuzisha kazi vibaya sana. Yaani siku moja aliamua kujifanya hatujui, yani akawa ameshika vizuri kutekeleza maisha. Wewe acha dogo. Acha mwanangu, njoo sali. Mbona hakuna jipya wana nini rushwa ile? Sasa imebadilisha nini? Mbona Jose maisha yanaenda tu. Maisha mwanangu, maisha. Maisha ni akili, ni haki. Maisha ni haki. Maisha ni haki. Weka tu hapa, mimi nitakufundisha mbinu bila rushwa utaishi vizuri kuliko zile rushwa. Utaishi vizuri na kuhakikishia. Hawa akina Jose amepungua nini kitambi tu, tunafanya kila namna kukizuia. Ila kama natoa unipage taarifa, kama anachukua rushwa unipage taarifa. Ah! Atapigwa makofi. Kwenu ampigi makofi, atapigwa makofi na fimbo. Nitafukuza kama mbwa hapo. Amen. Kama tu ukimuona tu Jose kuna mahali na yeye mnashirikiana, niambie. Ila na wewe ila kama anavyoambia Jose, sikwambia acha leo. Kale tu kitu kidogo tu twakusamee makosa. Sikwambia acha leo. Usiache, ila endelea kuja kanisani. Endelea kuja kanisani. Unajua mimi wanasema watu wanatenda dhambi kwa sababu hawajui option nyingine. Mtu anapokea rushwa anajua nje na hapa sitakuwa salama. Hana njia nyingine. Kwa hiyo sio tu mwambie dhambi ni mbaya, utahukumiwa, inasababisha vidonda vya tumbo, ndio inasababisha malana na magonjwa. Hapana. Hebu kwanza muonyeshe njia nyingine. Sasa mimi nikwambie, katika hayo utakayokuwa unasikia hapa, utakuwa unaanza kuona kumbe hata nisipochukua hiki naweza nikafanya kile. Amen. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, yani jitie nguvu. We ni simba. Simba hawezi kulelewa pamoja na kondoo. Ndio maana unajikuta unaenda kule. Lakini mbona kule? Mbona kule? Mbona kule? Unakumbuka tena. Wewe kwamba unaweza ukamuita Jose aje kule unakosali, anaweza kakaa. Anawatafuna wote pamoja na mchungaji wenu. Wote anawatafuna. Tulichotofautiana sio jina la kanisa. Tulichotofautiana ni maana ya wokovu tulivyoubeba. Mimi binafsi mimi nakufahamu vizuri na kuonaga mara nyingi. Mimi siona mabadiliko yoyote. Mimi nakuona shida zimezidi. Yaani mimi nakuona shida zimezidi, zinazidi tu kwenye maisha yako. Shida zinazidi tu. Tatizo sio pesa ndogo mwanangu. Tatizo sio pesa ndogo. Msingi wa kweli wa maisha ni Kristo Yesu, sio pesa. Vile vitu binti yangu vinalaana. Ndio maana magonjwa huwa hayaponi, vinalaana. Vinalaana, ndio maana na zile ajali zile na miguu kuvunjika, vile vyote vile vitu vinalaana mwanangu, vinalaana. Vinalaana binti yangu, vinalaana. Yaani vinalaana, vinalaana. Kuna maisha tu, kuna maisha. Utaishi tu. Kwa mfano unaweza ukaniambia wewe na mimi una hali nzuri wewe. Yaani una hali nzuri wewe kimaisha, kimipango. Yaani haya mimi utasema ni mchungaji. Hebu zione sura za watu kadha wa kadha. Kuna watu wanauza maziwa, kuna watu ni machinga, ona binti yule naye alikuwa anabii yule. Lakini kale ndo kale kanakosema tunang'aa.